Mambo yalifanyika Kenya ilikuwa imepangwa, walikuwa wanataka withdraw government. Hiyo ilikuwa coup. Walitumia tu watoto wetu kuwaweka mbele na civil societies kupanga hapo na wakora wengine, ili wakora wale real wafike. Lakini mimi nashukuru Mungu tumetulia, na mimi naona hata Wakenya wameanza kurudi normal, hata Gen Z wenyewe wameanza kuelewa ya kwamba kando na sisi kama Gen Z kulikuwa na wakora wengi sana. Mimi nataka niulize, kama kweli unafanya maandamano ya kusema withdraw finance bill kwa sababu labda haifanyi mambo yenye wewe unaona haikufai, sawa, tume withdraw finance bill, itatugharimu tena kama Kenya bado, lakini unachukua hatua ingine pia kwenda kuvunja mali ya wenyewe. Nilishangaa sana kwanza kuchoma county kama ya Uasin Gishu. It's really embarrassing. Tunaonekana wajinga sana kwa sababu finance bill inaingia wapi na county? Finance bill inaingia wapi na kotini? Finance inaingilia wapi na parliament? Finance bill inaingilia wapi na biashara ya watu? Najua nimesikia watu wengi wakinikashifu. Oh, mwingine alikuwa naona mwingine anasema tunataka tukuje tuchome nyumba ya Sudi. Mimi nilipigia wale mimi najua wao ndio wenye walichochea watoto wetu. Nikamwambia hawa, kuja uchome hii nyumba ya Sudi ndio hiyo kitu iko kwa roho yako itoke na ufurahi. Kwa sababu surely pale kwangu Timba sio vile watu wanasema tu ati ni club. Pale kuna maduka, kuna car wash, kuna pale pa kufanya service magari, kuna hoteli. Tumepoteza wafanyakazi walikuwa wanafanya kazi pale 220. 220 inamaanisha kama mtu ako na watoto watatu ama watano, hiyo ni kupoteza watu 600 wenye walikuwa wanategemea pale kukula. Lakini kwa sababu ya ujinga na furaha yako kusema lazima tuchome Timba ndio tu jamaa. Sasa mimi ungechoma Timba unafikiri utanikata mkono? Unafikiri utanisimamisha mimi Sudi? Mimi niko na historia na mimi naongea nikiwa hapa Kesses. Mnanijua vizuri. Kuanzia penye nimeanzia mpaka penye niko. Nasikia wengi wanapiga kelele kweli. Ati oh, Sudi anako na saa ya bei kali. Sio sijui Sudi ya. Mimi nilinunua hii saa before nikuwe mjumbe. Na huwezi utuambie tukue maskini sisi wote. Ukisimama kule Nairobi uangalie manyumba yao magorofa yote unajua wenyewe ni ya nani? Ukisimama Eldoret uone manyumba yote unajua ni ya nani? Why you pointing Sudi na watu watatu hapo? Siasa ya ujinga tuwache. Na wale walifanya hiyo mambo ilifanyika Eldoret ni wetu tu wa viongozi wa hapa. Na mwingine wa Nandi kutuma pesa fanya uhalifu. So imefanyika. So what? Umefaidika na nini? Hiyo ndio swali nataka tujiulize. Wengi wanapiga kelele ati Sudi anajenga makanisa, anatoa pesa mingi. Mimi nikikuja hapa Harambee Kesses nilipata waumini wa hiyo kanisa washachanga pesa. Yetu ni kule kujasia tu yale kidogo, halafu nasikia mtu anasema ati Sudi anatoa milioni 20 kwa kanisa. Sasa mimi nataka nitangaze ya kwamba kwa sababu hawa wenye wanataka hii kazi isimame, hata mimi nilikuwa nimechoka kidogo, wacha nisimamishe kwa miezi 6, wacha nifanye kazi ya barabara, ya bursary yangu ya CDF, hiyo ingine yote nimestop for 6 months, for 1 year, tuone kama kuna kitu tabadilika, ama muende mwambie hawa wenye walikuwa wanachochea wakuje waendelee na hiyo kazi. Hiyo ndio nimeamua. Kwa sababu haitakuwa mtu mmoja anahangaika kwa hii kaunti mzima kufanya kazi na kuna wenye walali usiku wanachochea. Kwani kanisa ikijengwa mimi naomba kwa hii kanisa ya St. Catherine's? Si mimi naomba kule kwangu. So mimi nataka niwaambie tafadhali, sisi kama wazazi pia tuchukue jukumu tuongeleshe watoto wetu. Na nimefurahia hao vijana wameongea hapa sana, kwa sababu sasa wameanza kuelewa maneno. Na mimi nataka ni encourage Gen Z, heshimu wazazi wako, tafuta namna ya maisha, utukosoe kwa njia ya haki kama ile ya kwanza, tutawasikiza, tutaenda mbele kama inji, lakini don't destroy what is there because you want a new thing yenye hujui inatoka wapi, itaanzia wapi. Mambo ni kuongea na kutafuta njia ya kutatua maneno. Sisi wengine tumetoka mbali, usione tu ati mimi nilikuwa naona mwingine anapiga kelele kweli. Mimi nilianza kazi nikiwa 14 years. Hawa Gen Z hawa watoto wangu hawa wanakula lunch alafu wanaenda maandamano. Kwanza kuna msichana wangu mmoja, kuna msichana wangu hapa aliniambia, "Daddy, hii Gen Z ilikuwa sisi tulikuwa tunafanya mambo yetu mzuri, lakini hawa watu wamebadilisha hii kitu, wamekuja kutuingilia." Lakini hata hivyo Nimetuma shilingi 10,000. Nikamuuliza, "Unatuma 10,000 ya nini?" Ati ya wale waliumia na wale walikufa. Can you imagine, even my own daughter alituma pesa? So ndio unajua Gen Z naye wako na maneno na kisirani mingi sana. Otherwise nataka niseme ni watoto wetu, tutawasikiza, lakini kwanza mjiheshimu, heshimu wazazi wenu, heshimu nchi yetu. Hii nchi ikipotea, hakuna nchi ingine kama hii. Na mimi nataka niombe Wakenya, wale wanaweza kutembea. Mkitaka mjue Kenya tuko mbele sana, tembea hapa West Africa. Tembea hii West Africa yote hii. Utarudi ukisaluti nchi yetu na hutawahi fanya kitu ya mchezo. Kwa sababu wale wanataka fanya coup kutumia watoto wetu, serikali iko na mkono mrefu. Na tutawaambia mpaka majina kwanza ya wale viongozi. Especially baba nyumbani, niko naongojea tu. Isiposema mimi ndio nitakuja kusema. Nitasema. Ni vizuri tuseme ukweli. Nitawaambia huyo na huyo na huyo ndio alipanga namna hii, huyo alipanga namna hii, alipanga namna hii, alipanga namna hii. Can you imagine kakoit ile meche bibele Sudi kot. Kelechi koroito koroito choto bobel so boiboitu sikoistogei koroto mi muguleldo. Mbaya sana. Inaudhi. Saa hii tunashindwa vile tutasupport watu 220 walikuwa wanafanya kazi pale. Kuna mwingine alistuka mpaka mtoto wake akakufa, alikuwa mgonjwa. Kwa sababu ya watu kwa kujijali, tamaa ya kukua ukubwa, unataka kukua mkubwa haraka. Hii ukubwa inapeanwa na Mwenyezi Mungu. Hii ukubwa haipeanwi tu vile unafikiria. Wananchi wanajasianga wakati Mwenyezi Mungu ashapeana. Unapata wamesanyana huku, wamesanya pesa, fanya hii, fanya hii, fanya hii hapo. Si usanye hiyo pesa uje tujenge kanisa na mimi. Ndio uache kulalamika. Otherwise nataka niseme